الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Nifikishieni japo aya moja. Ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho, Hijjatul Wadaa,
أشهد أن لا إله إلا الله.
akiwahusia masahaba pamoja na sisi umma wake kwa ujumla. Alikusudia nini maana ya kufikisha? Kufikisha katika kusudio hili ni kitendo cha kufanya da'wa ili kuwakumbusha na kuwalingania umma, kuwatoa katika upotofu, kuwaleta katika haki, ili sote tuwe chini ya kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Anasema Mwenyezi Mungu, ni nani mbora wenu kuliko yule aitaye kwa Mwenyezi Mungu na akatenda mema na akasema, hakika mimi ni katika Waislamu. Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi aliyepotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka. Pia katika aya 3:104 Mwenyezi Mungu anasema, na uwe kutokana na nyinyi umma unaolingania kheri na unaoamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio waliofanikiwa. Chimbuko la uanzilishi wa da'wa nchini Kenya lilianzishwa na kundi la Mwembe Tayari Tabligh Group mwaka 1960 mjini Mombasa.
Kwa majina naitwa Adam Ambetsa. Haya ndiyo majina yangu, lakini kabla sijasilimu, manake sikuzaliwa Muislamu, nilikuwa nikiitwa Alfred, lakini hiyo ni miaka karibuni 30 iliyopita. Na baada ya kusilimu tukaungana katika kikundi cha Mwembe Tayari Tabligh Group. Lakini kabla kulikuweko na makundi mengine ambayo yalikuweko. Kulikuwa na kikundi ambacho kilikuwa ni kidogo kinaitwa Islahi Afrikia Islamia Tabligh. Hiki ndio kikundi ambacho tulianza nacho kikuwa chini ya maalim wetu almarhum Maalim Kombo mzee. Kisha baadaye tukaona kwamba hakuna haja ya kuwa mbalimbali. Kwa hivyo tukajikusanya tukaja pamoja kwa kundi la Mwembe Tayari Tabligh Group. Kwa hivyo sasa tunaweza tukasema kwamba kundi hili ndio ambayo nitatoa historia yake, ndilo kundi mama ambalo limebeba makundi yote, si katika Mombasa peke yake, bali na nchi nzima. Kundi hili tunaambiwa kwamba limeanzishwa mwaka wa 58, 1958 au mwaka wa 60. Kwa hivyo by 1960 kundi hili lilikuweko, na kundi hili lilikuwa linafanya harakati zake katika pale Mwembe Tayari, pale kwa masanamu wanne. Hakika sehemu hii ni sehemu ambayo ina historia ndefu sana, kwa sababu hii ndio sehemu ya kwanza Waislamu kuanza kuhubiri hapa miaka ya 60. Waliokuwa hapa wengine wameenda mbele za haki kama almarhum Maalim Saidi, marhumu Maalim Kombo, marhumu Yusuf Kimani, marhumu Abubakari Bakari Kindururu. Hawa ndio wazee waliokuwa wakianzilisha hapa. Katika wengine waliosalia ni kama Profesa Lenana ambaye kwa sasa ni mtu mzima, yuko pande za Kambu.
Ni wengi waliopiga shahada kupitia kundi hili katika sehemu hii. Kufikia mwaka 1984 kundi hili lilisajiliwa rasmi na serikali. Dhumuni haswa ni kusajiliwa kwa jina la Muslim Tabligh Group Lakini kutokana na masharti ya serikali hawangeweza kusajili chochote kinachoanzwa na neno Muslim. Hivyo basi likapelekea kundi hili kuitwa Mwembe Tayari Tabligh Group.
Lakini tukijua sisi kwamba ile M ina stand for Muslim. Alhamdulillah, ikawa imeenda. Kundi hili miaka hiyo ya 60 lilianzishwa na mzee mmoja, sasa ni mtu mzima sana, Profesa Lenana au Masai. Siku hizi amekuwa mtu mzima, ni mgonjwa, tunamwombea Mwenyezi Mungu. Anaishi sehemu za Kambu mbele ya Mtito Andei.
Wapo wengi wazee waanzilishi ambao walijitolea katika harakati za da'wa, wakiwemo aliyesilimu almarhum Sheikh Said Ireri kutoka Embu, almarhum Maalim Kombo kutoka Lamu, almarhum Yusuf Kimani kutoka Kikuyu, almarhum Abubakar Mwaguta Kindururu kutoka Likoni na wengine wengi waliojitolea katika harakati hizi.
Ile kilichofanya mpaka kikundi kikawa kinaanzishwa ni kwamba miaka ile ya 60, miaka ya 70 kulikuwa na mlipuko wa ndugu zetu ambao walikuwa wanafanya harakati za kueneza Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu eneo la Mombasa na pwani kwa jumla lionekana ni eneo conservative, eneo la Kiislamu peke yake. Kwa hivyo wakaanza kuwa wanaingia, hakukupatikaniwa mtu ambaye alikuwa anaweza kucounter ile wimbi ambalo liliweza kuja. Kwa hivyo wale wazee wa zamani wakakaa wakawa na fikra kwamba kando na kwamba tutatoa dawa misikitini, lazima pia tutoke nje watu waweze kujua what does Islam stand for. Na hii, shekhe, ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mpaka leo japokuwa kumekuwa na haraka na makundi yamechipuza, alhamdulillah, bado hatujafika sehemu ambayo tulitakiwa. Kwa hivyo ikawa kwamba how do we counter hili wimbi la watu ambao wamekuja wakisema na kusema na kusema. Kwa hivyo wale wazee wakaanzisha kikundi ambacho kando na kwamba kinahubiri ndani ya misikiti, kilikuwa kikitoka nje pia kuwaalika ambao si Waislamu. Na ilikuwa natija ilipatikana, natija kubwa sana, kubwa sana.
Na pia lengo lingine ni kuleta umoja, kwani wapo walioweka dhana kuwa kuna uadui kati ya Ukristo na Uislamu. Vile vile harakati hizi ni njia ya kuboresha elimu na kutilia nguvu watu kusoma vitabu vya dini.
Lengo lingine ilikuwa ni kwamba sisi tumeamriwa ndani ya Qur'ani tukiambiwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kwamba sisi ni umma bora. Allah anatusifu ndani ya Qur'an, tunaamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya. Kwa hivyo katika kukataza yaliyo mabaya ni kwa wale ambao wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Kwa hivyo ikawa lazima tuje tuwafahamishe. Hili ni lengo lingine. Faida nyingine ambayo imekuja na hii inatokea na ulinganizi ni watu kuingia katika dini. Alhamdulillah, watu walioingia katika dini kabla sisi hatujakuwa ni wengi sana. Na naweza kusema bila kukosea kwamba katika sisi, mimi sisemi mimi personally, lakini kundi nzima kwa jumla na wenzangu ambao tuko kama 7 kwa sasa, sio watu chini ya 1000 wamepitia katika mikono yetu wakishika shahada.
Hakika yake ni kwamba haya mahubiri ya hadhara ndiyo yalinifanya mimi nikaweza kuiona hii nuru. Mimi nilizaliwa katika Ukristo, nikalelewa katika Ukristo, nikasoma katika Ukristo, lakini nilipokuja Mombasa mwaka wa 1997 nilikuja nikakuta mahubiri Uhuru Garden, wakiwemo akina Adamu, akina Abdala, akina Jumaa na wengine. Lakini katika hali ya kuyasikiza yale mahubiri, aya zile ambazo wanazitoa katika Biblia, hakika yake zililete fikra kwangu kwamba hakika hatuko katika njia iliyoko sawa. Maana tukisoma katika Yohana 16:1 tunapata kwamba Yesu anaingia katika masinagogi. Hakuingia katika makanisa, anaingia katika masinagogi.
Tukisoma katika Yohana 17:1, Yesu anampwekesha Mwenyezi Mungu. Ukisoma mpaka 3:3 inasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliomtuma.
Mimi kwa kusema ukweli, sababu ya mimi kusilimu ilikuwa ni sababu ya kusikiza debate. Kulikuwa na hizi debate baina ya Waislamu na Wakristo. Katika mtaa waweza tembea ukapata kuna debate. Alafu kulikuwa na radio station ambayo pia ilikuwa na debate, wanaweka debate kila siku Jumapili. Sasa nikawa na ile mazoea ya kusikiza debate. Katika ile mazoea ya kusikiza debate, nikawa naona Uislamu kuna njia mwelekeo fulani, kuna baadhi ya maneno wakisema ni ukweli. Sasa niliendelea kusikiza mpaka nikafikia uamuzi kwamba hii inaonekana ndio dini ya sawa. Mwenyezi Mungu naye kwa tofiki yake akajalia nikakubali Uislamu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2008, na ni mpaka sasa.
Watu wanaposilimu tunawapeleka wapi? Tunawafanyia nini? Wakati mwingine inakuwa ni fedheha kwamba unaposilimisha mtu ukamwacha, ukirudi baada ya mwaka mmoja ukakuta yeye ndiyo shadidi, umpinzani mkubwa. Kwa nini hatukuwapatia elimu?
Changamoto kubwa inayowapata wanaojiunga na dini ya Uislamu ni sehemu ya kupata mafunzo. Hadi sasa chuo kinachotegemewa Kenya nzima ni Majlis Al-Maarif kilioko mkoa wa Kilifi Kusini, maeneo ya Msumarini.
Kwa majina naitwa Ustadh Muhammad Ali, niko katika chuo cha Majlis Al-Maarif ambacho kinashughulikia Waislamu wapya, na mimi ni msimamizi ambaye ni mushrif katika hao Waislamu wapya. Na chuo hiki tuseme kina vitengo karibu vitatu ama vinne. Kitengo cha kwanza ni cha Waislamu wapya, kitengo cha pili ni cha tahfidh, na kitengo chingine ni cha Mahad Al-Ilmi ambacho hiki kinachukua wanafunzi ambao ni wa kuhifadhi Qur'ani peke yake, wanasoma masomo ya mutawasit na thanawi. Na kitengo chingine ni cha walemavu ambao hawaoni, wale ambao wamekosa macho, hawa wana kitengo chao maalum hapa wanashughulikiwa, na tunaomba pia Waislamu wajue kwamba hiki kitengo kipo. Kwa hivyo wasiwaache tu mitaani walemavu wa macho, bali wawalete wafaidike hapa. Sisi tunawapokea Waislamu wapya kulingamana na yale makundi ya dawa ambayo yako nje. Wao wakisilimisha watu ndio wanaleta huku, na pia vile vile kuna maimamu wa misikiti na walimu katika sehemu mbalimbali, wakipata mwanafunzi yote wamemsilimisha ndio wanamleta huku Majlis Al-Maarif, kwa sababu ni chuo ambacho misikiti mingi ya katika Kenya wanajua kwamba huku ndiko Waislamu wapya wanashughulikiwa. Hivi sasa namba imepungua kidogo, na kwa sababu ya hili gonjwa ambalo liko sahihi, lakini ilikuwa namba ni nzuri, inaridhisha, tunapata wanafunzi karibu 300, na lakini kwa hivi sasa imeshuka chini kwa sababu ya haya maradhi ambayo yameingia. Lakini kwa uchache hivi sasa tuna wanafunzi 100 na.
Walioona nuru ya Uislamu waliingiwa na hamu ya kutaka kufahamu njia ya haki na pia kuwa na hamu kutafuta elimu kivyovyote, ingawa wengi kufika hapa sio kazi rahisi.
Naam, kwa majina naitwa Ismail Muzamia, ni meslimu kama Muislamu mpya. Ni kuanza kusoma, nimeanza kusoma Kisumu, ambayo madrasa ilikuwa inajiita Al-Muntada. Sehemu zile wanafundisha wanafunzi kwa miezi mitatu, na mara nyingi mtu anapokuwa amesilimu au ili afikie katika mahala pa kusilimu hutafuta njia ya sawa ni ipi, na nakuwa yeye anakuwa anahangaika kwa sababu ya kutafuta njia ya sawa. Na mtu anapopata njia ya sawa Bimaana imani yake imemwelekeza pale ndiyo mahali ambapo njia ya sawa. Sasa ni vipi mtu anaweza kuwa amefikia katika njia ya sawa na ile abainishiwe ya kuwa hii ndiyo njia ya sawa? Ni lazima aweze kupatiwa mafundisho. Na ndiyo posa mimi nilipokuwa nimesilimu nilitafuta mafundisho haya ili niweze kujua njia ya sawa ni ipi. Na ndio nikapelekwa katika mji wa Kisumu. Nilipokuwa mji wa Kisumu kwa miezi mitatu au na zaidi, nilipotoka pale, nilipomaliza masomo ya miezi mitatu au college ya miezi mitatu kwa ajili ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeregea katika nyumbani, na nyumbani ikiwa ni Kitale katika mji kaunti ya Trans Nzoia. Lakini ikawa sijatosheka katika masala ya elimu, sijamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Ikawa natafuta njia zaidi ya kuweza kuelimika zaidi. Kawa patana na bwana mmoja akaniambia kuna Majlisul Maarif Al-Islamia inayopatikaniwa katika mji wa Coast, na wakati huo sikukuwa na mtu wa kunisimamia, bali tulikuwa na mzee wetu mmoja ambaye aliweza kujitolea kunitolea transport kwa ajili ya mimi kutafuta elimu, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa majina naitwa Abdul Karim. Hapo kitambo nilikuwa naitwa Michael. Mimi okay, story kidogo kabla. Okay, I'm a Luhya by tribe na natoka sehemu za Western, lakini sana nimekaa Nairobi na Machakos County. Mimi kabla ya kusilimu kwangu I've been in a various churches. Nime grow up kwa a very strong Christianity background whereby at that time ilikuwa kitambo, mama alikuwa hana doo sana, lakini mimi nilikuwa nasoma sana, nilikuwa chopi shule. So mama angebuy gazeti na nilikuwa nataka kujua English. So nilianza kusoma English na Bible. So nilistudy Bible sana. So by the time naendelea ku grow up, ikawa nasoma Bible, nikakuwa boy fulani yani very strong religious. At a point ikawa sasa ile nimegrow nataka kuelewa hii dini sana, but tukahama, tulikuwa tunaishi Githurai, tukahama tukakuja Mlolongo. So mahali penye nilikuwa nimeanzia Christianity ile ikavunjika. So I had to join another church sababu unajua hizi church huanga ni ndogo ndogo, moja inaweza kuwa hapa hakuna ingine. So wakati nilienda Mlolongo, I joined another church. Kujoin another church, nilijoin Catholic, to my mama kuwa anaenda Catholic, nikaanza kusoma. Kuna zile doctrine wanasoma kwamba hatua ya kwanza, hatua ya pili kama madrasa. So nikasoma kama hatua tatu, but sikuwa satisfied. Nikaamua hapana, acha nijaribu kitu kingine, hii haina test. Nikaenda nikatafuta SDA, kasoma SDA kidogo. At that time nilikuwa rehab past kidogo, nilikuwa addict, alafu alhamdulillah nikachange. So wakati nilienda SDA nikasoma soma kidogo, ikanichanganya, nikashindwa vile Mungu anaweza kuwa Yesu, yani Yesu anaweza kuwa Mungu akuja kwa dunia kana sisi, so ikani confuse, nikachange. So nikawa naenda kwa church ndogo ndogo nyingi. Ikafika time nilikuwa after mom kupass, nikawa depressed, na nilikuwa na depression very tough in a way that nilikuwa nimesikia story ya Illuminati and everything. Nikamwacha pia nijaribu huku Illuminati kunaendangaje. Nikajaribu kufanya research, nikaenda kwa hizo church wanasemanga sijui kuna kanisa fulani iko South B, sijui na Chapel na ina name. So after kuenda, but sikuwa satisfied. Last I met up my friend anaitwa Moha, tulikuwa tu mabeshte, tulikuwa tunasoma pamoja, alafu ilikuwa tunaongea tu kidogo tunachana. So at a time nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, so like tumetoka shule nikawazindikisha kuenda home, alafu walikuwa wanachota maji hiyo time kwa msikiti, maji fresh ya kunywa, sababu Mlolongo maji mingi ni ya chumvi. So mimi nilikuwa naenda pale mosque nao nakaa nje, wanaingia wanaswali. So at a time nikaletea mama idea that nataka kuwa Muislamu. Nadhani it's the worst question nishamwambia, ni kitu ngumu sana nishamwambia. Ile response nilipata pale ikanistua, but ikanimotivate sana kutaka kuelewa Uislamu. After kumwambia akaniambia pana, kwanza hiyo dini, watu wa hiyo dini waendangi kazi. They just stay, alafu wako na rooms kubwa, wako na nyumba kubwa kubwa wanakaa. Alafu kuna room inakonga kwa nyumba imejificha.
Wanaenda wanachukua pesa hapo ndani. So I was like, kama watu wanaweza kaa na wapate do kwa nyumba, kwa nini mama struggle school fees, struggle supper, struggle nini, na tunaweza ingia kwa dini yenye tutakuwa tunakaa tunapata do. So nikaamua kuingia ndani sana deeply kutaka kuelewa Uislamu. So nikawa naenda na Moha, alafu sasa ikabidi sasa fake it to make it. Nikawa mimi naingia na swali sijapiga shahada. Suratul Fatiha alhamdulillah nimejifundisha kabla sijasilimu. Suratul Tin nikajifundisha kutoka kwa imamu wangu, at that time bado sijasilimu. That was 2012 mpaka kitu kama 2014. So ile kwenda kujielewa, alafu nikawa nasoma soma kuhusu Uislamu. Ikafika to a point 2016 nikamake ile full decision ya kutaka kuwa Muislamu sasa, ile officially nikaingia katika Uislamu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mi kwa majina naitwa Yusuf Juma, kijana nimetokea pale Nakuru, Biashara Ward. Kusilimu kwangu kuja kitu ilikuja yani kupitia mihadalo ama hizi muhadhara za Kiislamu, kundi fulani pale, tuseme Catholic, SDA pale, Waislamu pale. Sasa nikiwa kwa ile harakati ya kuhustle, nilikuwa nikishamaliza kuhustle, nilikuwa naenda kama zoezi, nikishamaliza zoezi ndio hiyo mihadhara ilikuwa inapatikana pahali kama pale. Sasa baada hiyo yote nilikuwa naenda kwa ile muhadhara, baadaye nikakuwa mtu napenda kusikiza hizo mihadhara. Vitabu mbalimbali, saa zingine wanaongelea mambo ya mitume, Mungu ni wangapi, vitabu tofauti tofauti. Sasa kupitia pale siku za siku niliweza kupambanukiwa na nikawa naanza kufahamu Uislamu kidogo, kisha hatimaye nikawa mwenye kusilimu. Ilikuwa mwaka wa 2012 hapo.
Nimezaliwa Mtwapa, nimelelewa na mamangu baada ya baba kutuacha. Alivyotuacha nimezaliwa mimi na ndugu yangu, lakini ikawa mama ni Burundi na mimi nikawa nimezaliwa hapa. Tulikaa na baba kwa muda, on 2013 wakakusana na akaondoka akaenda, akarejea Burundi. Hapo ndio maisha yakawa magumu, tukaelekea kwa street Mombasa. Muda usiokuwa mrefu ndugu yangu naye akajiunga na kundi ya Teja Mombasa, akapigwa na raia akauawa. Baada ya kufariki ikawa tumebakia na mama, lakini ikawa mimi sijui mtu yote, namjua mama peke yake. Baada ya hayo maneno ikawa tulivyoenda town on 2017, masomo pia nikayakosa, maana ilikuwa ni taabu kuwa mnakaa kwenye barabara, pesa za kuomba, hiyo pesa hizi katosha kuwa mnalipa rent, natosha school fees. Mama alikuja akagonjeka, akazidiwa kwa kuwa na pesa za kumtibu hakuna, akashikwa na ugonjwa wa pumu, akafariki. Alivyofariki on 2017, nikatoka hapo nikaelekea Nairobi Street Grogan. Ikabidi nako niwe street boy, yani chokora wa Nairobi. Nilivyoona hao nao tena yamenilemea, nikajiunga na kundi ya Gaza. Nilivyojiunga nayo ikakuwa nimeanza kufanya uhuni, kutafutwa na maaskari, nikapotelea Mombasa. Baada ya hiyo nikashikwa. Nilivyopelekwa kotini Shanzu nikajitetea na nikaachiliwa. Kuachiliwa siku eti nimeachiliwa ati nitasaidika, nitapelekwa mahali penye unaweza ukasaidika. Ilibidi nirudi kwa street Mombasa. Lakini hapa nilivyokuwa Nairobi, ilikuwa kila mtu akiniona mtu anatoroka, maana hujui ukiwa Gaza ni kuwa mambo zenye unafanya tabia zako si mzuri, haswa Isili. Ile ukutana na mtu kama unaangalia huna pesa, hakuna kitu waweza fanya. Inabidi umeanza kuchukulia watu simu kwa jam. Mtu ukiona amevaa kiatu kama Timberland, unaangalia unaona unatumia mihadarati, unavuta bangi, huna pesa ya bangi, na ile steam imekushika, nasikia uko na Roston, inabidi uchukue umnyang'anye simu ndio uende ukauze Muthurwa kwa broker. Hao ndio mambo yenye ambayo ilifanya nianze kutafuta. Nilivyorudi Mombasa, nilivyoshikwa nikahojiwa na watu wa, wakati niliachiliwa nilihojiwa na watu wa Nation, wakaniuliza life yangu ikiwa on 2019 mwezi wa 7 tarehe 13 Shanzu Court. Kaelezea ile mambo yenye ilipitia, maana hiyo nilikuwa nimeshikwa na robbery stock 2.
Kaelezea venye ambavyo kuliendelea kuhusu maisha. Jaji mwenyewe akaona hii ni mambo ya kuhuzunisha, jaji akaniachilia akanihurumia. Nilivyotoka hapo nilienda nikatafuta children's home moja ina ambayo iko Mombasa, Mama Ngina. Huko nikakaa kwa muda siku 2, nikatoroka, nikarudi kwa street. Nilivyorudi kwa street nilikuwa naishi kutamani kuwa Muislamu, lakini saa ile kuzungumza unaambia mtu naweza kuwa vipi Muislamu, unaona nitakuwa ugumu. Mtu hawezi akakubali. Siku moja ndio kulikuja jamaa mmoja anaitwa Ismail, maskani Maboksini Mombasa, ambayo hiyo ndio maskani kubwa ya street families. Tasema coast mzima. Alivyokuja pale akauliza nani anaweza akatamani kuwa Muislamu, nikasema mimi naweza kubali. Nikasema mimi naweza kubali kuwa Muislamu, nikajitolea na nikachukuliwa nikapelekwa msikiti Ibrahim, nikaslimishwa. Baada ya hapo tulikuwa vijana 5. Kwa vijana 5 wote wakatoroka, ikabakia mimi. Kwa mwezi wa 10 kakaa mpaka Januari ndio sasa nikaletwa hapa Majlis, na sasa naendelea na elimu. Na nimeona ubadilifu ya kuwa yale niliyokuwa nafanya pale mbeleni. Kama saizi ningekuwa saizi labda navuta bangi, saizi hata nikikaa chini nafikiria kusoma Qur'an, ila namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisaidie nijue mengi kuhusu Qur'an. Na saizi nimejua kuwa ila dina hindi la Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Islam.
Swala kama hili sasa ni changamoto, ni yule aliyemsilimisha, kwa sababu yule aliyemsilimisha ndiye ana jukumu sasa ya kumtafutia mahali na kuja kusoma, aone kwamba huyu ataelimika vipi. Na mara nyingi changamoto za hawa ndugu zetu ni kwamba wanakosa wadhamini. Udhamini kwao ni mchache sana, sababu yeye mtu amesilimu katika familia yake, yeye ni mmoja, yeye peke yake, na labda amefukuzwa katika familia na anahitaji kusoma. Lakini sasa utapata kwamba mtu anakuja hana udhamini wowote. Hili ndilo swala kubwa sana. Pia vile vile labda atapata mdhamini, lakini atamlipia fee, atamlipia na magodoro nini na yale mahitaji, kisha akishamweka basi anamwacha, hamwangalii sabuni, hamwangalii nini. Sasa huwa ni changamoto kubwa kwa wao.
La, upande wa kushikwa mkono katika masuala ya kutafuta elimu, ilibidi ni mimi nijitahidi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa na kibarua fulani nafanya. Nilipopata pesa kiasi fulani, niliamua niende nikasome Kikambala, Majlis Kikambala. Nikaenda kule nikasoma kwa kujisimamia mwenyewe ndani ya miezi 6. Sasa ile pesa ambayo nilikuwa nayo ikawa imeisha. Sasa kwenda mbio kutafuta ufadhili ikawa ni kupata ni changamoto sana kupata wafadhili wa kusimamia katika elimu. Na wakati huo huo tayari uko na familia. Sasa unapata mtu ataweza kukubali kukusimamia, lakini anakuambia upande wa familia utajiangalia. Sasa inakuwa ni ngumu kwako kwa sababu kule ni uende boarding, uende ukakae na huku family na kuangalia. Ikawa ni changamoto kwangu kwamba siwezi endelea na kusoma.
Na vile vile wengi wao huja katika kituo hiki kutoka sehemu za mbali kuja kutafuta elimu.
Ama katika Majlisul Maarif tulipata elimu ndiyo ipo, na zipo changamoto ambayo kwamba mwanafunzi anayokuwa ameingia katika ndani ya Uislamu anapitia, kwa sababu huyu anakuwa tayari kashahasi dini yake ambayo kwamba aliyekuweko naye. Kwa hivyo watu wake watamkataa mtu kama yule na watamchukulia kuwa mtu huyu amepotea. Sasa inakuwa ni changamoto katika kwa watu wake, na yeye ni changamoto kwake yeye kutafuta njia ya sawa ni ipi. Kwa hivyo anakosa. Kwa hivyo ombi langu kwa wale watu ambao wanaisilimisha hawa watu Waislamu wapya, ni changamoto ambayo kwamba wanapitia wanapofika katika madaris kama hizi za Kiislamu, kwa sababu ni lazima awe na pocket money katika ndani ya mfuko, awe na msimamizi anayosimamia yeye kusoma masomo yake.
Challenge yani umesilimu, lakini sasa challenge penye inakuja ni kuna mtu akupee support, unaona? Kwanza kama family, hata kama mlikuwa na mali ama nini, unaona kuna ile sasa umeanza kukaziwa yani. Yani kama ulikuwa unapatiwa kitu fulani unaachwa.
Kama mlikuwa na kundi fulani na marafiki zako, kwa sababu umeshawatenga tayari. Sasa ukiwa na akili, yani unaona juu nilikuwa nimeshajua, nilikuwa nimeshapata ufahamu kidogo kidogo, sasa nikawa yani hata kama napata challenge na assume nalenga naendelea mbele. Kisha nikafanya bidii, nikakuwa nahudhuria misikitini kwa zile mawaidha za Maghrib ama baada al-asr. Hatimaye nikakuwa mwenye naweza jua kuswali, najua adabu nidhamu za Kiislamu, adabu za Kiislamu zote. Sasa pale ndio sasa nikaona bado kujua hayo yote bado ijatimia kwangu yani. Nikawa nafanya bidii sasa kuangalia chuo ambao ndaenda nifahamu Uislamu vizuri. Nikishaufahamu vizuri ili hata mimi mwenyewe baadaye niende nikatoe nje. Ndio nikajiunga na hiki chuo najiita Majlis Al-Maarif Al-Islamia. Nikawa mwenye kujiunga nao na alhamdulillah kutoka nijiunge kuna mabadiliko naona. Yani hata saizi tuseme shule ikisemekana ya pengine imechomeka imeisha, nikienda siwezi kosa kitu yenye ndafunza watu pale. Angalau kwa hizo siku za nimekaa hapa alhamdulillah nashukuru.
Mimi kwa kusema ukweli, sababu ya mimi kusilimu ilikuwa ni sababu ya kusikiza debate. Kulikuwa na hizi debate baina ya Waislamu na Wakristo. Katika mtaa waweza tembea ukapata kuna debate. Halafu kulikuwa na radio station ambayo pia ilikuwa na debate, wanaweka debate kila siku Jumapili. Sasa nikawa na ile mazoea ya kusikiza debate. Katika ile mazoea ya kusikiza debate, nikawa naona Uislamu kuna njia mwelekeo fulani, kuna baadhi ya maneno wakisema ni ukweli. Sasa niliendelea kusikiza mpaka nikafikia uamuzi kwamba hii inaonekana ndio dini ya sawa. Mwenyezi Mungu naye kwa tofiki yake akajalia nikakubali Uislamu.
La kuongezea ni kwamba tuzingatie sana masharti yale ya kuwachukua wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi akisha ama mtu akishasilimu kule nje, sisi hatumkubali hapa isipokuwa kwa atimize yale masharti ambayo yanahitajika. Kwanza apate barua ya chifu pale katika eneo lake, alafu awe na barua ya kusilimu, certificate ile ya kusilimu, shahada ya kusilimu, alafu pia vile vile awe ni mtu mwenye miaka 18 na zaidi, yani ameshika kitambulisho. Hatuchukui mtoto wa miaka ya chini zaidi ya hapo, zaidi ya chini ya 18. Na yale mahitaji mengine ambayo yanahitajika sana, haya ni ya kuzingatiwa sana. Alafu pia nawahimiza Waislamu tujaribu kujitahidi sana hawa ndugu zetu waliokuja katika Uislamu, kama vile Uislamu inavyohimiza kwamba hawa ni muallafat qulub. Kwa hivyo wajaribu kusaidiwa zaidi ili wapate kuendelea na masomo.
Kwa kifupi, kasi inaendelea, dawa inaendelea, si kwamba imesimama. Dawa inaendelea kama kawaida, na dawa hii tumeianza miaka mingi na siku nyingi na inaendelea kila mahali. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tunazunguka Kenya mzima na nje ya Kenya. Tunaenda Lamu, Hola, Garissa, tunaenda mpaka Kisumu, tunaenda kila mahali, tunazunguka Kenya hii mpaka Moyale, mpaka Moyale wa Ethiopia, tunazunguka sana. Na dawa hii sapota yake, supporting kama wewe, hatuna support ati mtu fulani ndiye anasimamia au chama fulani ndio kinasaidia hii Mwembe Tayari. Sapota inatokana na watu wale wenye kupenda kheri kama wewe. Kama hii sasa ni sapota unatupatia, kwa sababu vifaa kama hivi hatuna, kutupa hii kama nje huko inatupwa au mahali kokote hatuna. Lakini yule mpenda kheri, tunaendelea na vyombo, tunaendelea na shughuli zetu.
Uislamu ni dini ya haki, na kumekuwa na mambo mengi zaidi ambayo yamebainisha kwamba ni dini ya haki, na chochote ambacho kinakuwa ni haki lazima kipigwe vita kwa namna yote, namna nyingine. Kando na kwamba kuna upigaji vita kutoka nje, wako ndani ya Uislamu ambao pia wamechangia katika kuubomoa Uislamu. Na hapa ndio tunazungumzia swala la watu ambao ni wahubiri, lakini sio wahubiri haswa, Utaona katika misikiti wakisimama wakichangisha kuhusu jambo moja au lingine. Watu hawa baadaye imebainika kwamba zile pesa wanazozipata, wanazokusanya kwa Waislamu haziendi kutumika na lile lengo. Kwa hivyo hii pia ikawa inaondoa moyo kwa wale ambaye anayechanga. Mtu anatoa pesa zake kilillahi, lakini mwisho wa kuisha anakuta mtu anafanya mambo ambayo ni kinyume. Kwa hofu mtu huyu anarudi nyuma. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto ambayo ipo. Lazima tukubali mambo kama haya kwamba yapo, na yasije yakatuzuia kwamba kupeleka dini mbele. Wenzetu waliharibikiwa kitambo, lakini sisi lazima turekebishe, kwa sababu sisi tumeitwa kuntum khaira umma, tena tukasifiwa zaidi na Mtume alayhi salam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba hali hii tunaiondosha.
Waanzilishi wa kundi hili walitambua hadithi na aya za kulingania katika dini, ndiposa wakajikusanya na kufanya harakati hizi. Lakini wengi wao wametangulia mbele za haki na wengine umri umewapa kisogo. Sasa ni jukumu la kizazi kipya kuchukua hatamu, kuwa mstari wa mbele, na jamii ijitolee katika usaidizi wa kurahisisha shughuli hizi.